Na mtazamaji, viongozi walioko katika serikali ya Kenya Kwanza hivi sasa hawakuweza kutarajia uongozi wa Mheshimiwa Rais William Ruto utakuwa ni uongozi mgumu, hasa kutokana na sheria ambazo ameweza kuzitoa. Mtazamaji, kumbuke kwamba siku ya leo kunatarajiwa kufanyika mkutano katika kaunti ya Kakamega. Hivyo basi Mheshimiwa Moses Kuria kwa kutumia ukurasa wake rasmi ameweza kuonyesha usafiri wa bodaboda ambao ameweza kuutumia kwa ajili ya kufika kwa wakati. Ila kabla nikufahamisha zaidi, ningependa niweze kukomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, sote tunafahamu kwamba mwezi ulioweza kupita Mheshimiwa Moses Kuria pamoja na CS Kithure Kindiki waliweza kufungiwa kutohudhuria mkutano wa Mheshimiwa Rais William Ruto Ikulu jijini Nairobi. Hii ni kutokana na viongozi hawa na wengineo kuchelewa katika mkutano aliyoweza kuitisha Mheshimiwa Rais William Ruto na naibu wake ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua. Hivyo basi hizi ndizo baadhi ya habari ambazo zinaendelea kugonga vichwa vya habari hivi sasa katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii, hasa baada ya Mheshimiwa Moses Kuria mapema leo hii kuonyesha usafiri wa pikipiki ambao ameweza kutumia kuelekea katika kaunti Kakamega kwa ajili ya kuhudhuria mkutano wa Mheshimiwa Rais William Ruto kwa wakati sahihi. Je, mtazamaji, wewe mtazamo wako ni upi kuhusiana na tukio lililoweza kutokea mwezi ulioweza kupita? Je, limeweza kuleta tofauti yoyote ile katika uongozi wa Mheshimiwa Rais William Ruto na nidhamu kwa viongozi wa Mheshimiwa Rais William Ruto walioko katika serikali Kenya Kwanza? Ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media. Bye bye until the next video.